Jamani, nini kinanivuta? Nini kinanivuta jamani? Mbona mimi sielewi? Nini? Ah, nini kinanivuta? Ah!
Shosti, hivi mimi Tambala ni wa kunifanyia hivyo kweli?
Nini tena?
Juzi kanihadisia mwenyewe kwamba bwana wake kamgea miela kibao. Umeona? Mimi nikamfuata Tambala, naomba unisaidie 20,000 tu, mimi nadaiwa marejesho, nitakulipa. Umeona? Tambala kaninyima, hajanipa hata 100.
Hey, shoga yangu, hujamjua yule. Yule ndio alivyo, ana roho mbaya, usimuone vile.
Sasa ngoja mimi nitamkomesha. Yesu anajivunia yule bwanake yule. Nitamkomesha, nitafanya figisu figisu mpaka waachane.
Shoga yangu. Acha tu.
Hanijui yule. Nitakachokifanya pale utaona.
Mjomba karibu.
Asante.
Mzima?
Mzima.
Za nyumbani?
Nzuri.
Mbona kuja mwenyewe, mzee yuko wapi?
Nyumbani.
Nafanya nini?
Ah, nikaa.
Ah.
Mjomba.
Naam mjomba, niambie mjomba.
Nina maswali nataka nikuulize.
Umekuja tena maswali. Haya, nakusikiliza hilo swali lako mjomba.
Kati ya gari na baskeli kipi kina thamani kubwa?
Ah, mjomba hata unashindwa kujiongeza. Gari si ndio lina thamani hapo mjomba.
Sasa kama gari ina thamani, mbona gari inalazwa nje ila baskeli inalazwa ndani?
Ehe. Oho, kumekucha. Maswali yenu kila siku ni changamoto kwangu mjomba. Kwa nini mnanifanyia hivyo? Hamna watu wengine wa kuuliza maswali? Yaani hawa watoto hao kila kukicha maswali, kila kukicha maswali, hadi nimechoka, mtu mzima atanitoa jasho.
Shoga.
Be.
Umesikia kilichowakuta kina Ana?
Sijasikia. Kitu gani tena?
Yaani juzi nimekutana nayo kule anakimbia na hema.
We.
Nikamwambia kulikoni? Sasa kilichowakuta mambo hayo. Ana alimpeleka Zai kwa mganga. Yakawakuta mambo huko shoga yangu. Mara Zai akashikwa na vitu vya ajabu humu kwenye mabega.
We.
Mara wakatembea kidogo wakasikia mingurumo ya ajabu.
Miungurumo? Miungurumo gani tena?
Mara wakaanza kukimbia kila mtu na njia yake.
We, acha utani basi.
Basi tamtafuta Zai anipe ubuyu.
Basi shoga yangu na ubuyu ulivyokuwa mtamu.
Haya bwana, Haya poa.
Haya bwana shoga yangu baadaye.
Mdogo karibu.
Asante. Machungwa bei gani?
Machungwa shilingi 100 100 tu.
Mimi matano. Na hizo ndizi bei gani?
200 200 tu. Nikupe za shilingi ngapi?
Wewe mtoto vipi? Mbona unaondoka hujanilipa?
Sijakulipa.
Ndio, si umechukua machungwa matano hapa.
Machungwa yako wapi?
Ha. We mtoto usiniletee masiala. Machungwa si nimekuwekea sasa hivi kwenye mfuko hapa jamani.
Mfuko gani?
Ha, we mtoto, jamani machungwa nimeweka mimi mwenyewe kwenye huo mfuko jamani.
Wewe umeona machungwa yangu? Wewe nipa machungwa eh.
Jamani. Machungwa si nimefunga mimi mwenyewe jamani, nimeweka humu. Au itakuwa mimi ndo nimejisahau.
Sasa umeona tushapata machungwa tatu yale. Natabasamu.
Shosti. Ongea kwa mapishi.
Mapishi gani tena hayo?
Bwanako sikapita na sambusa hapa homu. Nikamuomba akanigea tatu. Sambusa zilikuwa tamu hizo. Sasa nikamuuliza, hizi sambusa umenunua kwa nani? Akaniambia, kanipikia bebi wangu. Nikamwambia da, anajua sana kupika. Zile sambusa zilikuwa tamu kinoma.
Ah, shosti, mimi mbona hata sijui kupika sambusa?
Sasa mimi huko ndo sijui sasa, kwa sababu mimi nilivyomuuliza nani kapika akaniambia amepika bebi wake. Sasa bebi wake ndo nani? Si ndo wewe hapo?
Ndiyo, bebi wake ndo mimi, lakini hizo sambusa sijui kupika kwa kweli.
Hayo mengine sasa mimi sijui.
Sasa ngojea huyo Lakshi atanitambua kama mimi ni nani. Hizo sambusa ataniambia kazitoa wapi, atanijua kama mimi ni nani.
Oho, shaya bananga.
Subiri.
Shosti. Hivi wewe mumeo unamlisha akashiba kweli? Nakuuliza hivi, mumeo unampa chakula akashiba?
Hapo sasa ndo nifafanulie, yani chakula gani unamaanisha yani?
Ila mumeo atakuwa hali akashiba. Angekuwa unampa chakula akashiba asingesumbua watu.
Sijakuelewa. Nifafanulie.
Mume wako kanitongoza.
Nini? Mume wangu mimi
kanitongoza na akaniambia atanipangia nyumba nzima.
Nini? Baba Kimbo ninayemjua mimi?
Ndiyo.
Baba Kimbo huyu
huyo huyo mume wako. Tena akaniambia kabisa na lile deni nililokuwa nakudai akasema atanipa pesa zote. Sasa mimi wewe ni shoga yangu. Siwezi kukufanyia hivyo, tumetoka mbali. Kwa nini anakuwa hivi?
Oho, huyu mwanaume sasa alikofika nakwambia atanikoma leo, atanitambua leo. Yaani wewe akukwambia maneno hayo? Nakwambia atanikoma leo, nakwambia atanikoma leo, atanitambua mimi nani. We mwana Isaya, wewe toka huko ndani, umalaya tu.
Nini tena
Nini tena? Nini? Ah, njoo tuongee huko. Nini?
Vipi kule buruza buruza kama ng'ombe, shida nini?
Shida nini?
Ndio.
Wewe wa kumtongoza rafiki yangu wewe?
Rafiki yako?
Ndio.
Rafiki yako gani Kwandu?
Rafiki yule Kwandu. Ndio. Kaniambia kila kitu. Sasa mazungumzo yenu ambayo mlikuwa mnazungumza kila kitu kanipa, nimeshayasikiliza.
Mimi sijamtongoza mtu aina yoyote.
Nakwambiaje? Ashaniambia kila kitu na alikuwa amekurekodi wakati mnaongea.
Umenikuta kazini. Mimi nimeacha wateja ndani kule. Hayo mambo tutayamaliza nyumbani, sawa?
Utamaliza nyumbani vipi?
Ndio.
Mimi mwenyewe kwanza nishachoka, kama vipi tuachane tu. Sasa unajifanya na jeuri wewe. Nakwambiaje kama vipi mimi mwenyewe nishachoka vile vile.
Dogo, leo nitakuwa ukanyoe, sawa?
Sawa.
Haya, sawa.
Bwana karibu bwana.
Bwana asante. Na unataka kutengeneza ndevu zangu. Sawa.
Haina shida, karibu sana.
Asante. Kwa shilingi
Karibu sana. Haina shida, ndevu 1000, karibu.
1000.
Karibu.
Poa, haina shida.
Anko, wewe subiria kwanza hapo hapo nishukie na ndevu, sawa? Ah, ngoja nitengeneze na ndevu eh.
Eh, mimi nitakusubiri.
Haya, poa. Chonge vizuri, oh imetulia. Sawa.
Haina shida.
Eh, alafu hichi kimo hichi na hizi nywele za ziweke kwenye level moja.
Usijali, si unajua mimi ndio saluni ya Baba Kimbo hapa.
Haya, sawa, mimi nakujua.
Hapa toa shaka, kuwa na amani.
Ndio maana nilipokuja wako unakusikia sikia wakakusema kama Baba Kimbo, Baba Kimbo.
Ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi.
Ndio wewe Baba Kimbo. Haya basi tengeneze nione kweli.
Haina shida.
Haya poa, nipendeze vizuri.
Haina shida, unapendeza.
Haya poa.
Sije mtongos, baby wangu, sije mtongos. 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 Sije mtongos.
Eh, bwana hapo fresh.
Kweli?
Eh, hapo umetoka.
Umemaliza?
Hapo fresh kabisa.
Uko vizuri?
Amani hapo. Hapo umependeza.
Anko ni kweli iko vizuri?
Uliza cha mjomba.
Eh?
Eh?
Iko vizuri.
Sasa mimi ngoja nikachukue lako. Sawa?
Ah, unaenda kutoa hela?
Eh.
Ah.
Mshughulikie anko na yeye pendeze vizuri.
Ah, ni mwenyewe na huyo.
Eh, mimi na huyo hapa. Pendeze vizuri awe fresh, sawa?
Basi haina shida. Haina shida.
Alafu nakuja sasa hivi.
Haina shida.
Lakini mwangalie anko mtundu, anko angalia usiharibu vya watu utafungwa, utaenda jela. Mimi nakujua anko wewe mtundu sana wewe. Sasa basi muangalie angalie huyu.
Ah, yuko na mimi. Yuko na mimi hana sumbua.
Mimi namjua huyu, huyu namjua huyu.
Huyu msubirie mjomba wako.
Muangalie.
Haya.